Okay, habari gani? Tunaendelea na Microsoft Excel na leo tunaenda kuangalia string functions. Sijui neno la Kiswahili zuri ambalo tutaweza tukalitumia kwa ajili ya hii kitu, ila tuelewe kwamba ni string. Kutokana na vitu ambavyo tunaenda kuvifanya hapa, nitaniambia string ni nini, maana hii inahusu uwiano kwa wingi. Kwa mfano jina hili hapa paka, tuanze na capital paka, alafu pia tukaandika paka kwa herufi kubwa zaidi, caps lock paka, alafu tukaja hapa tukapiga function, bado tunaendelea na function, tukaandika hii hapa, je, ni sawa sawa na hii hapa? Tupige enter, jibu ni true. True kwa nini? Zote ni paka paka. Hii alama ya sawa sawa peke yake huwa haichagui kama kuna capital letter au small letter, ndio maana nimepiga kote true. Lakini vipi kama tuka change kitu hapa, tuandike paka panya, kisha kuwa tunajua italeta false, paka alafu hapa panya panya panya, hivyo hivyo. Button zangu hazibonyezeki vizuri. Tukapiga sawa sawa. Kama nikipata pesa nitakuja kutafuta laptop nzuri ambayo itanifaa sawa sawa na hiyo hapo. Jibu ni false. Lakini kuna kitu kinaitwa kuangalia mfanano zaidi hapa, yani exactly kila kitu, capital letter na small letter zote zilingane. Hapa tujaribu kufuta hii, sawa. Tukijaribu kufuta namna hii, alafu tukaandika neno exactly, exactly, exactly hivyo, alafu tukapiga hii hapa, kisha tukapiga koma kama wanavyosema kwenye maelekezo, kisha na hii hapa, kisha wametuambia tufungie na mabano, kisha tukapiga enter, watasema ni false kwa sababu zingine ziko katika capital letter na zingine zipo katika small letter. Kwa ushajifunza mbinu mbili za kukagua capital letter na small letter. Lakini kingine, kuna njia ya kuunganisha kitu pamoja. Kwa mfano hapa, sawa, tupige alama ya function, kisha tutapiga a hiyo hapo paka, kisha na hii hapa alama fulani ya kuunganisha, kwa Kiswahili waga tunaitumia kama na kitu fulani na hiki hapa, tukapiga enter, inaungana paka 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 paka. Hii neno limekaa vibaya hapa, sema panya kwa paka paka. Lakini kama ukitaka itenganike, yani hiyo separated, utapiga namna hii, piga alama ya function, kisha tuseme hii hapa paka, kisha unapiga hiyo alama ya na shift na katikati hapa tunaweka wazi wazi huo, yani ni kama space namna hii, kisha space hiyo hapo juu ya hivi vidude sijui vinaitwaje, katikati tujaandika kitu, kwa hiyo itabakia wazi. Alafu kisha tunasema na hii hapa panya, kisha tukipiga enter inakuja hivi paka panya, katikati kuna space. Kingine kama tujaribu kufuta hivi vyote, so kwa sababu tushaelewa hapo, tuseme delete. Tuseme kwa mfano sawa, tuna neno hili hapa Sio neno, tuseme location. Mimi nakaa na nyumba namba 23 Bunju, kwa herufi kubwa tuseme Bunju, Bunju A, sawa. Kisha tumalize na nukta, alafu chini tunapiga location nyingine ya kwamba ni mkoani, napokaa ni mkoani, mkoani, alafu waga wanamalizaga na RD. Katika nyumba nyingi huku Bunju zimemaliziwa na neno RD, si inamaanisha nini? Si load. Kisha tupige enter. Sasa tunataka hii hapa na hii hapa iunganike katika hapa, tutapiga namna hii kama tulivyozoea. Kwa mfano tutapiga function kisha hii hapa na hii hapa ya chini, tupiga enter inakuja 23. Hapa nikosea kuandika, hii ni Bunju hapa, tubadili tuweke J. Huo ndio uzuri wa Excel, inabadilika kote. Bunju A. Sasa hii haikai sawa, sisi tunataka itenge space. Kwa nini cha kufanya? Cha kufanya ni hiki hapa hapa, kuna kitu tunataka tuongeze. Twende hii sehemu ya juu, sawa. Kuna kitu kinaitwa char. Hapa kuna kama unavyoona kuna A2 na sasa kwenye na hapa ndio tunaandika char. Char inamaanisha nini? Ngoja tuone. Return the character kama ulivyoandika, return the character specified by the code number from the character set in your computer. Mbona ibonyezeki? Char mara nyingi waga tunatumia 10. 10 ndio space char 10, afu huku kuna tunaweka neno na bila kuisahau hii A3, kisha tuna press enter. Check here, bado iko vile vile. Kwa cha kufanya tuna press hili neno, tuna format cells, format cells, tunaenda katika arrangement, kisha tuna wrap with text. Wrap ni nini? Katafute kwenye dictionary, kisha piga okay, check here, tokezea vizuri. Na ndio hivyo, tuendelee katika kipindi kinachofuata. Kipindi kinachofuata tutaenda kujifunza, tutaenda kuendelea na hizo hizo kweli.